Niseme mlijifunza Tarime, lakini leo mmetisha kwa kweli ndugu zangu. Ndugu yangu Mwakajoka tulikuwa naye bungeni na kupigia saluti na watu wako, Mungu akubariki sana. Ndugu zangu wa Tanzania, tumepata uhuru na nchi yetu ina miaka 60 na zaidi ya uhuru. Tulipata uhuru kwa sababu wakoloni wazungu walishindwa kuondolea Watanzania maradhi, ujinga na umaskini. Hizo ndio sababu kuu zilizosababisha watu wetu wakajitokeza kuondoa wakoloni. Tukijitathmini leo miaka 60 baadaye, bado tuko kwenye matatizo yale yale. Viongozi wetu wanazungumza kuhusu matundu ya choo cha shimo, matundu ya choo. Tunazungumza kuhusu maji na barabara, tunazungumza kuhusu umeme, tunazungumza kuhusu vitu vya kawaida. Mwaka 1950 mpaka mwaka 1953 nchi ya Korea walipigana vita ya wenyewe kwa wenyewe, inaitwa Korean Civil War. Mamilioni ya watu yalikufa, watu waliishi maisha mabaya, watu walikula mizizi ya miti na udongo kwa hali ilivyokuwa mbaya. Kufikia mwaka 61 tunapata uhuru, sisi tulikuwa na reserve kubwa kuliko Korea. Hapo hatujazungumzia rasilimali tulizonazo. Leo kila mtu anayeshikilia simu ya Samsung anashikilia simu inayotoka Korea. Wakati huo Tanzania tunatumia njiti za kutolea nyama kwenye meno zimeandikwa made in China. Tuna uongozi uliodumaa, na hata ufanye nini, kama huna uongozi huwezi kuendelea. Na kwa wale mnaoamini Biblia, uongozi ulianza tangu mwanzo wa dunia. Mungu alipomuumba Adamu akamwambia nenda ukatawale nini? Bila uongozi hakuna mabadiliko, ndugu zangu. Watu wa Tunduma tunakuja hapa tunaambiwa kwamba kuna foleni. CCM hata kutengeneza chanzo kitakachowaletea fedha waibe wameshindwa. Kujenga barabara nne nne ili gari zipite kutoka Dar es Salaam zibebe mizigo. Kujenga barabara yenye uzito mkubwa, ukijenga barabara ya tani 100, tani 60, mtu mwenye lori huhitaji kuweka kitu kinaitwa mzani. Yeye akibeba mzigo zaidi, kagari kake ndiko katako kuumia, sio barabara yako. Wanajenga vibarabara vyenye uzito mdogo vinashindwa kuhimili, vibarabara vyenyewe ni finyu. Hawa watu walivyochoka pale Mlima Nyoka, watu walikuwa wanakufa. Badala wajenge barabara waipanue, eti wanatuma wachungaji kwenda kuombea barabara, eti watu wasife. Hata ndugu zangu wananchi, muda ni kidogo. Nchi yetu hii nyie mko mpakani, na sisi tuna bahari, tuna bandari, tunazungukwa na nchi 7 landlocked. Tunazungukwa na Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda, Malawi, Zambia. Leo tusingechimba dhahabu kama tungekuwa na watu wenye akili. Rais wa Rwanda Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake atalisha nchi za East and Central Africa zote, watu watakuwa matajiri. Hebu fikiria kwamba sisi mwaka 2021 bandari yetu ya Dar es Salaam ilipitisha mzigo metric tani milioni 17. Wakati huo huo Kenya, Mombasa walipitisha metric tani milioni 34. Diamond kule Afrika Kusini metric tani milioni 79. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mkongo anafikiria kuliko apitishe mzigo wake aje hapa roli likae siku 10, siku 20 eti lifanyiwe clearance. Ni bora apitishe Kenya ambako ni mbali kuliko ambavyo uchumi ungepita hapa. Watu wa Tunduma mfaidike na uchumi huo, mraze mtu, mpate chakula, muishi vizuri, kwa sababu ya uongozi mbovu unaoshindwa kusimamia hata bandari. Tupeni nchi hii kwa miaka 5 tu. 5 tu ndugu zangu, 5 tu. China wametumia miaka 30 kuondoa watu milioni 800 kwenye umaskini. Sisi miaka 5 kwa dhahabu tulizonazo, uranium, tanzanite, makaa ya mawe, Gesi, kila kitu. Tuna futi za ujazo trilioni 57 za gesi. Kipato cha mtu wa Norway ambao wana trilioni 62 ni milioni 180 kwa mwaka. Wewe ukiambiwa utoe milioni 10 uende milioni 1 uende mbinguni, wengi tutaenda kwenye moto, wakati tuko kwenye nchi tajiri. Tupeni nchi tuwaondoe kwenye umaskini, kila mtu awe tajiri aishi vizuri. Mungu awabariki sana Tunduma. Nimepiga saruti, mmetisha sana. Asanteni kwa kutusikiliza.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.